Mkutano huu kama mlivyoona ni wa nchi zote 54 wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi ambazo zimekutana kwa ajenda mbili, lakini ajenda kubwa ilikuwa hasa ni moja ambayo inahusiana na kuwa na taasisi ya Afrika iliyo imara. Taasisi yetu hii inaitwa African Group of Negotiators, ina miaka 30 sasa, imeanzishwa mwaka 1995 katika mkutano wa kwanza wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi. Tangu ianzishwe imefanya mambo makubwa. Tumesimamia kuanzishwa kwa mkataba wa Kyoto, na kama mtakavyokumbuka kipindi hicho Tanzania ndio ilikuwa mwenyekiti wa nchi za kusini, tunaita G77 China, na baadaye taasisi hii imesimamia kuwepo kwa Paris Agreement au makubaliano ya Paris ambayo ni muhimu sana katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini changamoto ambayo imekuwa ikitukumba ni taasisi hii haijakuwa na mfumo imara kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunapokubaliana jambo, tunapoelekezana jambo, tunapoweka misimamo, mtu akiondoka basi historia inabaki, au panakuwepo na mwendelezo yaliyopita, na pia panakuwepo na utaratibu ulio imara wa utafutaji wa fedha na usimamizi wa wanachama, kwa sababu wewe kama mwenyekiti kazi kubwa ni kiongozi, unaongoza nchi zote 54. Ukimaliza muda wako, bahati mbaya sana hatukuwa na utaratibu ambao unamwezesha anayekuja kujua hasa kilichokuwa kinaendelea kwa umakini. Kwa hiyo tukaona hapana, tuwe na utaratibu sasa kuhakikisha kwamba taasisi yetu iwe chini ya Umoja wa Afrika.
Tuko hapa kwa sababu kwanza Tanzania ni mwenyekiti wa hilo kundi, na ndugu yetu ambaye pia ni mshauri wa Mheshimiwa Rais katika masuala ya mazingira, Dr. Richard Muyungi, ndiye mwenyekiti wa kundi hili. Sasa hili kundi lina kazi gani? Hili kundi kazi yake kubwa ni kupokea taarifa za mijadala mbalimbali ili kutengeneza sauti moja ya Afrika katika nyanja za kimataifa wanapoongelea masuala ya mazingira. Kwa mfano, kuna mikutano mingi inakuja hapa ambayo inagusia mazingira. Kuna mkutano unakuja Ethiopia, kuna mkutano mwingine utaenda kule Brazil, mkutano mkubwa kabisa wa mazingira, na mkutano mwingine ambao utafanyika, mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Vyote ni sehemu ambazo masuala ya mazingira yanazungumzwa. Sasa Afrika iliamua tangu mwaka 95 kwamba inapokwenda katika mikutano hii iende na sauti moja. Ndio maana likaundwa ile kundi, na ile kundi linafanya vizuri, na mojawapo jambo kubwa sana ambalo watafanya wakiwa hapa Dar es Salaam ni kuidhinisha mpango ambao umeshapitishwa na vikao vingine vya juu kuanzisha sasa secretariat rasmi ya hili kundi. Hili kundi kwa Kiingereza linaitwa African Negotiators Group au African Group of Negotiators. Yaani ni kundi la suluhu ya masuala ya mazingira. Kwa hiyo kikubwa kabisa ambacho tumesema watafanya hapa Dar es Salaam pamoja na mambo mengine ni hilo swala la kufanya sasa iwe rasmi kwamba kundi hili sasa litakuwa na secretariat, ambayo secretariat itakuwa pale kwenye Umoja wa Afrika na itakuwa chiko chini ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo muhimu sana kwa Tanzania kuwa na nafasi ya kuwa mwenyekiti wakati kundi hili linaenda katika mabadiliko haya makubwa ya kuanzisha secretariat rasmi.